Video yangu moja nimefanya interview pia, nikazungumzia kuhusiana na hiyo jinsi ambavyo Ahoua Anicet anavyotabirika, ikazua mjadala kwa sababu mbona Messi sijui anafanya matendo yale yale kina Mohamed Salah kina nani, si unanielewa. Wanasahau kwamba kuna roles za team ambazo zina capitalize ule ubora wake kiuchezaji, wanasahau hicho kipande. Wao wanamuongelea single player. Sasa mimi naongelea timu nzima kwamba hawa wachezaji wote wanavyocheza kuna possibility elements zao zingine, yani huyu mchezaji yuko hapa, mchezaji huyu nitamkuta pale, mchezaji huyu nitamkuta pale. Kwa hiyo nitazuia hivi na hivi, nitawalazimisha wacheze huku, wafanye hichi, wafanye hichi. Kwa hiyo kajikuta Simba mwisho wa siku wanacheza katika mchezo ambao Yanga ndo wanautaka, ndo ilikuwa maana yangu. Kwa hiyo kwa mfano mimi ukiniuliza nakwambia Ahoua, ingekuwa mimi ndo kocha sasa mwenye nafasi, nisingempanga kwenye timu kabisa.
Yaani kwenye mechi ya dabi angekosekana ama usingeanza naye?
Asingeanza, sio angekosekana, asingeanza. Then badala yake ningeanza na Nickson Kibabage kama winga, alafu eneo lake angecheza Anthony Mligo, kwamba nipate ubora kwenye defense, lakini muda ambao timu haina mpira kunakuwa kuna ongezeko la Nickson Kibabage kwa ajili ya kujaribu kuzuia maeneo ya half space, kwa sababu unajua Yanga ni timu ambayo pia imekuwa ikitumia sana maeneo ya half space kupitisha mipira maeneo hayo na kuzalisha hatari. Mchezaji kama Maxi Mpia Nzengeli ana uwezo wa kupenya kwenye maeneo kama hayo na kuzalisha hatari, lakini vile vile wakina Buba Jammeh ambao wameintroducewa sasa hivi ni wabaya sana kureceive mpira kwenye half space. Kwa hiyo unabidi ublock zile channels za kupitisha mipira. Kwa hiyo ningekuwa mimi ningemtumia Kibabage, sio kwamba atanisaidia tu kwenye kuzuia, lakini ukijaribu kutizama katika wachezaji wote wa eneo la ushambuliaji, tuseme Nickson Kibabage aki overlap, ni yeye peke yake ndo ana huo utaratibu wa kupenda kukimbia kwenye channels, kuingia kwenye maeneo ya half space, kufanya runs. Hawa wengine wote wanataka wapewe mpira, watoe mpira, wapewe mpira, watoe mpira. Yeye Kibabage ndo mchezaji ambaye anaweza kukuofa mikimbio pasi na kuwa na mpira.